آله وأصحابه من والاه وبعد. في صحيح الترمذي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مفتاح الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الوضوء. مفتاح الجنة الصلاة ومفتاح الصلاة الوضوء. قال الإمام السعدي رحمة الله عليه: لا صلاح للناس إلا باتباع السنة في جميع أحوالهم. La salaha linnas illa biittiba'i sunnati fi jami'i ahwalihim. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, miftahu aljanna as-salah, ufunguo wa pepo ni sala. Na kuna hadithi nyingi ambazo zimeelezea fadhila za swala, kukubaliwa amali ambazo swala ikiwa iko sawa sawa amali zako zitakubaliwa, na jambo ambalo tunalifanya kila siku mara tano. Na mwanadamu Muislamu ataka jambo hili la swala awe atalitia moyoni zaidi na kuichunga swala yake isije ikaharibika kwa njia aina mbalimbali, kuchunga shurut, arkan, sunan, vyovyote vilivyo, iwe ataiswali sawa sawa, na ili swala yake isiharibiwe, isiharibike, isipate kitu cha kuharibu swala. Na kuna watu miongoni mwetu hapa msikitini wanataka au wanasababisha swala ziharibike kwa kuswali mahali ambapo hapastahili kuswaliwa, hapastahili kuswaliwa. Msikiti huu ni mdogo lakini ni mkubwa sana, ni mdogo lakini ni mkubwa. Sasa baadhi ya sisi Waislamu tunakuja kuswali hapo, watu wanaopita njia choni hapo, sijui nini imekuwa zulia hapo dogo, ile mahali pa kufuta maji ili mtu aje swali hapo, ili ingawa kusiwe na harufu ambayo itatutoa katika hali nzuri ya msikiti. Na sengine kitu cha kuudhi ni kwamba watu washamaliza kuswali, mtu ameona nafasi pale mlangoni aje kuswali hapa, mtu atapita wapi? Ameshamaliza kuswali, imamu akishatoa salamu, watu wako huru, watu wako huru. Si lazima kwamba pengine mtu hataki kutoa tasbihi zake atakuwa nje, wewe umeswali pale katika mlango, atapita wapi? Au kuna wale ambao wanaswali hapo huko hakujajaa ile hiyo korido hapo ambayo iko hapo, mwingine anataka kupita, au yani njia ambazo ni ya kuziwia mtu asiswali. Sasa ikiwa swala itasababisha na wewe iharibike, ufunguo utafungua vipi janna? Mwingine naona kwamba msikiti hakuna mtu, maana nafasi nyingi, lakini atakuja kuswali sunna pale ukutani na mlango ni huo, ataka mtu apite wapi? Pale katika mlango pale mtu aswali sunna, ambapo mbele huku nafasi ziko nyingi sana, hakuna watu ya. Na katika min sunani sala, katika mambo mazuri ya swala ni utafute sutra, utafute mahali ambapo utategemea ili mwingine asikate ile swala yako. Sasa wewe unaposababisha mwingine aikate swala yako kwa lazima, kwa sababu hana budi, pengine unaharibu swala yako mwenyewe, na ni kwa sababu ni wewe ndio umesababisha. Ni jambo ambalo tunatakana tutanibishane, kuzindushana. Si sawa. Mtu kukataza mtu, muone mtu piga salamu alaykum salamu, mtu akuja tawadha, aanza hapo kuswali mlangoni hapo, mtambia swala bana, vunja swala, vunja swala. Na sengine watoto ni wa barobaro, barobaro wameweza kupanda juu. Kwa hiyo kuna wazee ambao ni wazee hawawezi kupanda, maadhurini, wenye ndevu nyeupe ambao ni hawezi kupanda. Mimi naweza ndugu zangu, lakini mimi bado ni kidogo mdogo, sijakuwa mzee hivyo. Lakini kuna wazee kama hao ambao miaka 70, mimi bado sijafika hiyo miaka hiyo 60 sijafika. Naweza kutaharaka, kwenda mbio, nini, kila kitu alhamdulillah. Lakini ni makosa kwa vijana kina Sharif Alwi waweza wakasali mlangoni pale ambao waweza kupanda juu mpaka ghorofa ya tatu. Itakuwa si sawa ndugu zangu. Lazima turai ahwal almusallin.
Tuchunge zile hali ya wenye kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, wa miftahul wudhu wa miftahu sala alwudhu, miftahu aljannati as-salah, ufunguo wa pepo ni swala, na ufunguo wa miftahu sala alwudhu, na ufunguo wa swala ni kutawadha. Na maana kwamba swala inaanza wenye hadathi au wenye mtu kuingia haja kubwa inaanza chooni, ajikutawadha vizuri, na ndiyo aswali, utafute mahali pa kuswali vizuri ili thawabu zako upate. Imamu Saadi rahmatullahi alayhi asema, la salaha linnasi illa biittiba'i sunnati fi jami'i ahwalihi, hakuna utengenevu kwa watu, hakuna jambo zuri kwa watu ambalo litakuwa ni zuri isipokuwa mtu afuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote ambayo aliishi yana muongozo ya sunna za kila upande, fi jamii hawali. Sasa kuna sunna ni zile ambazo ni adati zile ambazo Mtume amezifanya, lakini hasa katika sunna za ibada kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muhimu kuzipopotolea vile unavyoweza kufanya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda yeye ni kwa kufuata sunna zake sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalam.